Katika dunia yetu ambayo imejaa magonjwa na matatizo mengi ambayo yametokana hasa na mitindo yetu ya maisha, kumekuwa na matatizo mengi hasa yanayohusiana na uzazi. Wanaume wengi wamekuwa wana upungufu wa nguvu za kiume na hivyo wanashindwa kufanya matendo kama inavyotakiwa. Lakini wengine wamekuwa na shida ya maumbile kuwa madogo sana kama vibamia, na wengine wamekuwa na shida ya kuwa na maumbile yaliyopinda kama kotama, na wengine wamekuwa na shida tu ya kushindwa kufika kileleni kwa wakati. Wanafika kileleni haraka sana na hivyo baada ya hapo hawawezi kuendelea tena. Na wengine kwa sababu fulani wanaweza kuwa imesababishwa na kuwa na mchezo mchafu wa masturbation, yaani kufanya punyeto. Na hivyo wengine wamefanya punyeto kwa muda mrefu sana na hivyo misuli imeshaharibika na hana uwezo tena wa kuweza kufanya kama inavyotakiwa. Kwa hiyo zimekuwa ni shida kubwa sana kwa wanaume wengi, na hivyo wamekuwa wakijaribu kutafuta msaada na kutafuta madawa ya kila aina kila sehemu panapopatikana, lakini bila mafanikio. Wengi wamekuwa wakiishia kunywa madawa yenye sumu na bila kuwasaidia. Sasa video hii ni maalum kwa ajili ya hilo. Nimeandaa ni zoezi moja tu ambalo ukilifanya kwa ufanisi mkubwa, ukalifanya kwa nidhamu, itakusaidia sana kuweza kupata faida zote hizi nne. Hata kama umeathirika na punyeto, hata kama umeathirika kwa namna yoyote ile, ukilifanya zoezi hili kwa ufanisi na kwa ustadi, itakusaidia sana kuweza kupata faida zote hizi nne. Sasa zoezi lenyewe ni kwamba unatakiwa uandae vitu vifuatavyo. Vitu vyenyewe ambavyo unatakiwa kuviandaa, kitu cha kwanza, andaa maji ya moto. Maji ya moto ambayo si moto sana kiasi cha kukuunguza, maji ya moto kiasi ambacho unaweza ukaenda kuoga. Maji tu ya kawaida yasiwe ya moto sana. Alafu andaa kitambaa safi, kitambaa kisafi kabisa. Alafu andaa mafuta kwa ajili ya massage. Unaweza ukaenda tu kanunua supermarket, yanauzwa yapo ya aina nyingi sana. Lakini ukikosa kabisa hayo, unaweza ukatumia hata mafuta ya nazi pia yanafaa kwa zoezi hili la leo. Katika zoezi hili sasa, baada ya kuandaa hivyo vifaa vyote ambavyo nimekutajia, unatakiwa uanze kufanya kama ifuatavyo. Kwa hiyo chukua kitambaa chako kile kisafi ambacho umekiandaa, kichovye ndani ya yale maji ya moto. Baada ya kuchovya kwenye yale maji ya moto, wakati maumbile yako yakiwa yamesimama kwa 60% mpaka 80%, usifikirie sana kuhusiana na mambo ya asilimia. Hakikisha tu kwamba uume wako haujasimama kwa 100% ukawa mgumu kama msumari. Hakikisha umesimama kidogo huku umeelekea kidogo chini. Kwa hiyo maana yake umesimama kwa asilimia fulani. Na kama utakuwa umesimama kwa asilimia zote, jitahidi jisaulishe kwanza ili angalau urudirudi kidogo chini, kwa sababu ukifanya ukiwa umesimama kabisa kwa ukamilifu hautaweza kupata faida hizi ninazozizungumzia. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafanya wakati uume wako ukiwa umesimama kwa 60% mpaka 80%. Kwa hiyo chukua kile kitambaa ambacho umekichovya ndani ya maji ya moto, halafu yani kifunikia juu ya maumbile yako, yani kama vile unakanda. Kwa hiyo utashikilia kile kitambaa pale juu ya uume kuzunguka. Kwa hiyo utakishikilia pale ukiwa umegandamiza kiasi ambacho hautaumia. Kwa hiyo gandamiza kiasi kidogo tu, kiasi ambacho hautajiumiza. Kwa hiyo lengo ni kwamba tunataka tulipasishe lile joto ambalo lipo kwenye kitambaa chenye maji maji ya moto, tupasishe lile joto liweze kuingia kwenye mishipa ya damu. Ikiingia kwenye mishipa ya damu, tunataka tuhakikishe kwamba kama kuna vitu vimeziba kwenye mishipa ya damu, au kama mishipa ya damu imekuwa ni membamba sana, tunataka tuweze kuitanua na kuweza kuondoa vitu vyote ambavyo vinaweza vikawa ni mafuta au vikawa ni vitu vyote ambavyo vimegandaganda kwenye mishipa ya damu, ili mishipa ya damu iweze kuwa huru kupitisha damu na kuweza kuipeleka katika seli za misuli ya uume. Kwa hiyo maana yake ni kwamba utafanya hivyo kwa dakika 5. Kwa hiyo utashikilia kwa dakika 5 mpaka hapo dakika 5 zitakapoisha utaondoa hicho kitambaa. Kwa hiyo baada ya dakika 5 ni kwamba utakuwa umesaidia ile mishipa ya damu ambayo mara nyingi inakuwa tu juu juu, wala haipo mbali sana kutokea kwenye ngozi ya maumbile. Kwa hiyo maana yake utakuwa umeisaidia kuizibua, na kwa Kwa kanuni tu ya kisayansi utakuwa umeisaidia kuongezeka ukubwa na hivyo kuweza kusaidia kupitisha damu kwa wingi ili damu ile iweze kwenda kwenye mishipa, kwenye seli ambazo zinatengeneza misuli ya maumbile yako. Kwa hiyo baada ya dakika hizo 5 za kushikilia hicho kitambaa, linalofuata ni kwamba unatakiwa ukaushe. Kwa hiyo utakausha. Baada ya kukausha utapaka yale mafuta ambayo nimekuambia uyandae, mafuta ya massage au mafuta ya nazi unaweza ukatumia pia, nafaa. Kwa hiyo utapaka sehemu yote hiyo, na ukishapaka, kinachofuatia sasa utatumia vidole vyako viwili vya mkono, kidole kikubwa yani kidole gumba na kidole cha kwanza. Kwa hiyo kidole gumba na kidole kinachofuata. Kwa hiyo utakachokifanya ni kwamba kidole gumba pamoja na kidole kinachofuata, yani kidole cha kwanza, vitashika kwenye shina la maumbile. Kwa hiyo vitashika kabisa kuzunguka kuhakikisha kwamba umeshika yote, umegrip around yote kwenye shina. Alafu unachokifanya ni kwamba utakuwa unasukuma vile vidole, unaisukuma ile damu iliyopo kwenye maumbile kupita kwa nguvu kuelekea kwenye kichwa. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo, unashika kwenye shina, alafu unasukuma ile damu kuelekea kwenye kichwa. Kwa hiyo wakati unapofika kwenye kichwa kwa mkono mmoja, kabla haujaachia utatumia mkono mwingine, utafanya hivyo hivyo kushika kwenye shina kwenda kwenye kichwa. Kwa hiyo utakapokuwa umeshika tayari kule, unaweza ukaachia tena, unafanya hivyo hivyo, unarudia unarudia. Lakini jitahidi zoezi hili ulifanye taratibu, ili usije ukapata sensation au ukapata hisia kama vile unajichua. Kwa hiyo hakikisha unafanya taratibu ili usije ukapata hisia kama vile unajichua. Na kama ukihisi kama umeanza kujichua, yani umeanza kumasturbate, ni bora ukaacha kwanza, usije ukaibua tatizo lingine. Utafanya hivyo zoezi hili kwa dakika 15. Kwa hiyo kuna dakika 5 za kuapply kile kitambaa, alafu kuna dakika 15 za kufanya hiyo kusukuma damu kutoka kwenye shina kwenda kwenye kichwa. Utakapokuwa unafanya zoezi hili utakuwa unahisi kabisa damu inakwenda, halafu nasikia nyingine inarudi. Kwa hiyo manake ni kwamba tunajaribu kuilazimisha damu katika mishipa ile ambayo huenda ilikuwa imeziba, huenda ilikuwa imekwama kwama au imekuwa ni midogo. Tunajaribu kuisukuma damu iweze kupita katika ile mishipa ambayo tumeizibua sasa, ipite kwa nguvu, kwa wingi, ili kuweza kusambaza virutubisho pamoja na hewa ya oksijeni kwenye seli za maumbile yako. Kwa hiyo vitu vyote hivi, virutubisho pamoja na hewa ya oksijeni itakapofika kwenye seli zote za maumbile, seli hizo zitakuwa na afya na hivyo kiujumla zitaongezeka ukubwa. Ni kwamba watu wengi wamekuwa wakishauriwa kwamba tumia vyakula vyenye virutubisho, kwa mfano ndizi, watu wamekuwa wakishauriwa kula matikiti maji. Lakini matikiti maji na vyakula kama hivi unapokuwa ukivitumia, si kwamba eti vinakwenda moja kwa moja kwenye maumbile, hapana. Unapokula vinaingizwa kwenye mfumo wa chakula, vitaingizwa kwenye mfumo wa damu na vitasambaa mwili mzima mpaka kwenye ubongo, mpaka kwenye misuli ya mikono, mpaka kwenye mgongo, kwenye miguu, itafika kote, lakini pia hata kwenye maumbile kule itakwenda. Lakini kama mishipa ya damu ya kwenye maumbile kule imeziba au ni miembamba, kwa hiyo manake virutubisho hivi hata kama ukila matikiti maji 10 kwa siku havitafika, na hivyo hautapata matokeo yale ambayo unayataka. Lakini kwa zoezi hili ukilifanya vizuri, manake ukazibua ile mishipa, damu ikawa inakwenda kwa wingi, oksijeni ikawa inakwenda kwa wingi, virutubisho vikawa vinakwenda kwa wingi, manake seli za kule zitakuwa na afya njema. Mifumo wa neva utakuwa unafanya kazi vizuri. Kwa hiyo itakusaidia sana kuweza kuboresha afya ya maumbile yako na maumbile yakawa makubwa kiasi cha kutosha kuweza kufanya kazi barabara. Lakini kitu kingine ni kwamba unapofanya zoezi hili ni kama vile unapofanya mazoezi ya kawaida tu, mazoezi ya mikono, mazoezi ya namna gani, watu wanaobeba uzani mzito, unakuta siku kwa siku Unakuta misuli imekuwa mikubwa kwa sababu inafanyishwa mazoezi. Kwa hiyo utafanya hivyo, unapofanya hivyo ni kwamba misuli ile kwanza unaifanya inakuwa inarefuka, inarefuka kwa sababu umetumia kitu cha moto, umetumia joto kuweza kuilainisha, na baada ya kuilainisha ukapaka mafuta, ukapaka mafuta, alafu baadaye ukaanza kuifanyisha mazoezi. Kwa hiyo maana yake inarefuka. Inapokuwa inarefuka, lakini pia kwa sababu seli zinapata afya njema, zinapata oxygen, zinapata virutubisho vya kutosha, pia zinakuwa kubwa, yani zinaongezeka unene. Zinapokuwa zinaongezeka unene, maana yake unapata maumbile ambayo yanakuwa na saizi inayofaa sana. Kwa hiyo zoezi hili unatakiwa ulifanye kwa siku, amini kwa wiki 6, yani mwezi mmoja na wiki 2. Kwa hiyo utafanya hivyo kila siku mara moja kwa muda wa miezi wa wiki 6. Kwa hiyo kila siku utatumia dakika hizo 25 za kutumia ile kitambaa chenye joto unashikilia, alafu 15 za kutumia vidole vyako, halafu zinakuwa dakika 20. Kwa dakika 20 kila siku kwa muda wa wiki 6. Kwa hiyo baada ya wiki 6 ni kwamba hizi faida zote utakuwa umezipata. Kitu cha kwanza ni kwamba maumbile kama yatakuwa yamepinda kwa namna moja au nyingine, ni lazima yatanyoka, kwa sababu ni kama vile umeweka joto ili kulainisha, halafu kila siku unajaribu kuinyosha ile misuli iende katika mstari ulionyoka. Kwa hiyo siku kwa siku kadri unavyozidi kuendelea, maumbile yatakuwa yanakuwa yananyoka. Kwa hiyo utakuwa na maumbile ambayo yanaonekana vizuri, lakini pia utaongeza nguvu za kiume kwa sababu misuli itakuwa imara, kiasi kwamba inaweza ikawa ni imara kiasi hata kwamba mtoto mdogo anaweza akabembea. Lakini pia ni kwamba mfumo wa neva kwenye zile sehemu utakuwa ni imara kwa sababu unapata virutubisho na oksijeni ya kutosha. Kwa hiyo maana yake utakuwa umejiongezea nguvu za kiume bila kutumia sumu ya aina yoyote. Lakini pia wale wenye shida ya kufika kileleni bila yani kufika kileleni haraka kabla ya wakati, hili pia zoezi linawafaa kwa sababu anapokuwa anafanya mazoezi haya ni kwamba anatumia joto ambalo joto hili anajizoeza kupata joto ambalo lipo pia kwenye sehemu za kike, kwenye sehemu za uzazi za kike. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata kama anapokwenda kufanya lile tendo ni kwamba bado akili inaweza ikawa imejizoeza kwamba ni kawaida tu, ni kama vile anafanya hili zoezi. Kwa hiyo manake hataweza kufanya kumwaga haraka kama alivyokuwa akifanya hapo awali. Kwa hiyo manake ni kwamba itamsaidia sana kuweza kupata muda mrefu zaidi wa kuweza kufurahia kabla hajamwaga na kuweza kushindwa kuendelea. Kwa hiyo manake bao la kwanza litakuwa limechelewa, lakini bao la pili litakuwa ni mbali sana, yani sio leo. Kwa hiyo manake itaweza kumsaidia sana. Kwa hiyo hata kwa wale watu ambao wameathirika na punyeto au masturbation, misuli imelegea sana, haiwezi kufanya kazi tena, zoezi hili ukilifanya kwa makusudi na kwa nia ya dhati, ukafanya kila siku, itakusaidia sana. Baada ya hizo wiki 6 utakuwa sio mtu yule yule wa kila siku. Kitu kingine ambacho ni cha msingi sana, faida ya zoezi hili ni kwamba itakusaidia sana kuweza kuongeza maumbile. Kitu ambacho ni cha pekee sana ambacho kimefanyiwa utafiti kwa muda mrefu ni kwamba maumbile ambayo yana kichwa kikubwa kama mithili ya uyoga ndiyo ambayo yanafaa sana, ambayo kwanza yana muonekano mzuri, lakini pia yanafaa sana katika tendo. Ni kwamba unapokuwa unasukuma damu kuelekea kwenye kichwa kila siku katika zoezi lako, maana yake kile kichwa chako, kichwa cha maumbile yako, maana yake kitakuwa na kinapata nutrients, kinapata virutubisho pamoja na oksijeni ya kutosha, na hivyo kitakuwa na saizi nzuri, saizi kubwa, na kitakuwa kinameremeta kwa sababu kimepata virutubisho vya kutosha, na hivyo kitakuwa kina mwonekano mzuri mithili ya uyoga, na hivyo kitakuwa kinapendeza kwanza kwa mwonekano, lakini pia kitafaa sana katika tendo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana kufanya, ni zoezi ambalo ni la bure na ambalo hutakiwi kulipuuza. Ni kwamba video hii ni nzuri. Kama umeipenda video hii, usiache kushare kwa rafiki zako ambao wengine wanapata shida hii. Share nao, bonyeza kitufe kimeandikwa share tu, watumie kwenye Facebook, kwenye mahali popote, ili nao pia waweze kupata. Lakini ningetamani sana kusikia unasemaje, una maoni gani, au una kitu fulani ambacho unatamani kushirikiana nasi, au una Njia nyingine ambayo inaweza ikawasaidia watu wengine, ingia hapo kwenye sehemu ya comment, andika comment yako, tutafurahi sana kuweza kushirikiana pamoja na wewe. Lakini kitu cha mwisho, usisahau kusubscribe kwa sababu kuna masomo mengine mazuri yanakuja mbele yako. Usisahau kusubscribe ili masomo hayo yasiweze kukupita. Karibu sana.